Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika kuielezea aya ya surati Tauba, aya ya 24, qul in kana abaukum wa abnaukum. Tulieleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vitu vinane atuulizia. Baina hivyo vitu vinane mukabili wa vitu vitatu. Je, hivi vitu twapenda zaidi kuliko vitatu? Vitu vitatu ni Mwenyezi Mungu na mtume na kujitolea kwa ajili yake yeye. Tukaelezea namna gani mtu kujitolea kwa ajili ya wazazi na namna gani wazazi isiwe ni pingamizi kwako wewe kutoangalia taa ya Mwenyezi Mungu. Na kwa nini wakatangulizwa wazazi? Baada ya wazazi tukaambiwa wa abanaukum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume swalla sallam aseme, ikiwa watoto wenu itakuwa ni sababu ya kuwa nyinyi msikamilishe taa, itakuwa ni sababu ya nyinyi kumkosea Mola wenu. Leo ni wangapi walao haramu kwa ajili ya kuridhisha watoto? Ni wangapi hawafanyi taa kwa ajili ya watoto? Au ni wangapi hawasimamii jukumu la Mwenyezi Mungu kwa watoto wao? Watoto kuna taksiri mbili muhimu. Ya kwanza, hawafai wale watoto wakusababishe wewe kumkosea Mola wako. Fai kutanguliza furaha ya watoto ikiwa ndani yake kuna hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hufai kuangalia radhi za watoto ikiwa ndani yake kuna hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, watoto ni jukumu la mzazi kuwasimamia waijue dini yao, kitu cha kwanza. Lakini leo tuulize, watoto twawasimamia katika mambo gani? Mtu ukimuuliza vipi watoto wako? Ah, mi mashallah watoto wangu wasoma shule nzuri. Je, wasoma dini mzuri? Usiangalie wasoma shule nzuri, angalia kwanza wasoma dini nzuri. Wallahi watakuja kukushtakia watoto siku ya Kiyama ikiwa uliwaendekeza wasimjue Mola wao, uliwaendekeza wasijue dini yao, uliwaendekeza wasimjue mtume wao, uliwaendekeza wasijue taa ya wazazi. Leo watoto wengi wamedhulumiwa upande wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema siku ya Kiyama mzazi atahukumiwa ende peponi. Fabainama huwa yamshi, yeye yuenda aingie peponi, asikie sauti, ya Rabbi, tutukulie kiswasi kwa huyu dhalimu. Hivi hivi dhalimu, Mtume asema hivi hivi dhalimu. Yule bwana asikie sauti ile, ambiwa nyamaza, kuna watu wanakushtakia kwamba wewe umewadhulumu. Ajue labda kuna rafiki yangu, ajue labda kuna mfanyikazi mwenzangu, ajue labda kuna jamaa yangu. Isipitie katika fikra na mawazo kwamba itakuwa ni mtoto wangu. Akizunguka aone ni watoto wake, sawa iwe ni wote au awe hata ni mmoja, lakini wakushtakia, sema ya Rabbi ikhtussani min hadha dhalim, e Mola, nataka kiswasi, unitukulie kiswasi kwa huyu dhalimu. Azunguke ule mzazi aseme, nimemdhulumu nini ya Rabbi huyu? Nilimpa maisha mazuri, nilimsomesha sehemu nzuri, nilimueka akakaa mtaa mzuri, nilimpa kila kitu katika dunia, nimemkosesha nini ya Rabbi? Watoto waseme ndiyo ya Rabbi, alitupa maisha mazuri, lakini hakutusimamia katika dini. Sisi tulikuwa hatuswali, tatizo ni babetu. Sisi alikuwa hatujui kusoma Qur'ani, tatizo ni babetu. Sisi alikuwa hatuachi maasia, tatizo ni babetu. Huyu hata siku moja hakuwahi kukasirika juu ya dini yako kwetu sisi. Yaani sisi tukiidharau dini na yeye hata hakasiriki.
Lakini upande wa dunia ilikuwa akitusimamia sana masala ya dunia, lakini masala ya kidini ilikuwa hatusimamii kabisa. Na leo tujiulize, ni wangapi wajua result za watoto wao wa madrasa? Utapata pengine 3% ikiwa wako, na ikiwa wako Mwenyezi Mungu awabarikie, na ikiwa hawako Mwenyezi Mungu awazidishe. Lakini tuulize, kila mmoja ajua skuli mpaka ajua na walimu wamsomesha wa mtoto wake, lakini madrasa hajui husomeshwa na mwalimu gani, wala hajui husoma kitu gani, wala hajui hufundishwa kitu gani. Khiari ni yako, lakini nikuhakikishie kuwa mtoto wako atakuwa ni pengele kubwa, ni kiziwizi kikubwa cha wewe kuingia peponi kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia huyu mzazi, huyu baba, je, ni kweli walioyasema? Akasema ndio, ni kweli ya Rabbi. Aambie haya, watoto nendeni peponi, wewe baba nenda motoni kwa ukosefu wa kuwasimamia watoto wako jukumu lao juu ya Mola wao. Wewe mashallah ulikuwa hutoki msikitini, mashallah ukifanya na sadaka, mashallah ukisoma na Qur'ani, lakini ilikuwa kuna jukumu huku la watoto. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Wanazuoni wasema neema kubwa ni watoto, mutaulizwa neema ya watoto. Neema ya watoto ndio tutakao kuulizwa kesho siku ya Kiyama. Vipi wewe watoto wako umewasimamia namna gani katika masala ya kumjua Mola wao? Sasa hivi kumekuja ijaza mpaka imemalizika ma holiday. Mtu wapangia watoto wake holiday, lakini hawapangii watoto wake kwenda kusoma dini. Mtu wapangia watoto wake extra tuition ya skuli, lakini hawapangie extra tuition ya madrasa. Hata hiyo madrasa wengi wakifika standard 8 khalas waona madrasa kuisha. Lakini ni jukumu letu kama wazazi, tutakuja kuulizwa. Kaa na watoto wako ujue, wajua kuswali au huja tu msikitini wakainama wakainuka, wajua wasoma nini wakisimama, wasoma nini wakirukuu, wasoma nini wakiitadili, wasoma nini wakisujudu, wasoma nini wakikaa tahiyatu, watawadha aina gani? Wajulie, ni jukumu lako, jukumu lako. Lakini ikiwa wewe pia na wewe mwenyewe hujui kitu, Arabu kwambia faqidu shay la yuti, asokuwa na kitu yeye mwenyewe hawezi kumpa mtu. Shati wewe mwenyewe uwe nacho, wewe mwenyewe hujui kuswali, utajua mtoto wako ajua kuswali? Wewe mwenyewe hujui kutawadha, utajua mtoto wako ajua kutawadha? Wewe mwenyewe wajua kuuza ma TV na manini tu, utamfundisha mtoto wako hilo tu. Lakini mfundishe dini, mfundishe dini, itakuja kukufaa, itakuja kukuokoa kesho siku ya Kiyama. Sijakwambia mfanye awe mwanachuoni, manake watu waogopa watoto wao sio wanachuoni. Akiwa mwanachuoni, akiwa shekhe atapata kibula tu, atakawe pilot, atakawe mbunge, atakawe waziri, atakawe kadhaa. Mfanye mtoto wako aje kushufahia kesho siku ya Kiyama. Angalia mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hadithi alielezea sifa ya mtoto mwema ila moja tu, asema ni mtoto yule waladin salihin yad'u lah, mtoto mwema anayeombea wazazi wake akifa. Wewe utarajia mtoto wako atakuombea ukifa? Hakuombea uko hai, ndo atakuombea ukifa? Bas mtoto mwema, wewe mimi na wewe tukitaka kutujua sisi mwema, jiangalie, twawaombea wazazi wetu leo. Kila mmoja ana mzazi wake alokuwa hako hai, kiwa mbabu, kiwa mbibi, mzazi wako pia yule, si aliokuzalia babako? Kama yeye hakumzaa babako, ungezaliwa wewe. Je, wawaombea? Waombee. Kuwaombea wao sione wawasaidia wao, ni alama ya wewe kuwa mwema. Kila umuombeapo mzazi wako baada ya kufa, ndio alama pekee Mtume alioizungumza, au waladin salihin, mtoto. Na hii hadithi haina ishkali yoyote, wanazuoni wote wameikubalia. Mtoto mwema anaombea wazazi baada ya kufa. Sasa wewe ataka mtoto halijui dini kweli, siku moja huyu atainua mikono hata nyumbani au msikitini, ya Rabbi warahamu wazazi wangu, ya Rabbi wafutie dhambi wazazi wangu, kwa sababu hukuwafundisha dini, hawakufundishwa adabu ya wazazi. Pengine atasikitika tu, mzazi babangu angekuweko leo Angalau angekaa yeye dukani nkenda mimi, angalau angekaa yeye ofisini nkenda mimi holiday. Kazi haitaka na holiday haitaka. Amekukumbuka kwa ajili ya holiday, hakukukumbuka miskini akakuombea Mungu, Mungu amrahamu, Mungu amsikitikie, Mungu amjalie, Mungu. Na ndio angalia wazee watu wa zamani, ulikuwa kila siku ukisikia watu wakikutana mwanzo tuwaombee wazazi waliotangulia. Siku hizi hakuna wakumbukao. Walikuwa kwenye harusi, huyu anayeoa akumbuka kuna wazazi wangu ndio wamenilea mpaka mimi nikaweza kuoa, ya Rabbi warehemu na wao. Yule anayefungua biashara, kuna wazazi wangu wamenilea mpaka na mimi nikaweza kufungua biashara. Kwa hiyo mtoto isiwe ni pingamizi ya kumwabudu Mola wako, ya kumtii mtume wako, ya kujitolea katika dini ya mtume wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.